Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeupenda ushindi wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo, embu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment, wewe ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Ifahamike klabu ya soka ya Simba katika kipindi cha kwanza dakika ya 30 kupitia kwa Clatous Chama Triple C Mwamba Lusaka akipokea pasi safi iliyopigwa na Mohamed Hussein Tshabalala akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, na mpaka half time klabu ya soka ya Simba ilikuwa ikiongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili kocha Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumuita Robertinho, akaweza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke off na kuweza kuingia Pape Ousmane Sakho, na hatimaye Pape Sakho katika dakika 72 akipokea pasi safi kutoka kwa Sadio Ntibazonkiza akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na kwa upande mwingine Simba siku ya leo wameweza kuposesi mpira kwa kiwango cha hali ya juu, na Simba wameweza kucheza katika kiwango cha hali ya juu, ambapo golini alianza Ali Salim, 2 Kapombe, 3 Huseni, 4 Onyango, 5 Kennedy, nambari 6 ni Mkude, huku namba 7 akianza Clatous Chama, namba 8 ni Mzamiru, 9 Baleke, 10 Ntibazonkiza, 11 ni Kibu Dennis.